Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Mbeya. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameagiza serikali ya mkoa wa Mbeya kupitia kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya kuwapatia viwanja waathirika wa maporomoko ya tope katika kata ya Itezi jijini humo. Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera wakati akizungumza na wananchi hao, ambapo amesema ni maelekezo kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hivyo lazima yatekelezwe, ambapo pia amewaasa wananchi kuacha shughuli za kilimo katika mlima huo ili kuendelea kutunza mazingira.
Mheshimiwa Rais akasema akishafika Dr. Tulia, yeye na wewe na wasaidizi wangu lazima muende kwa waathirika wa adha ile iliyotokea. Na ndio maana leo hii tuko hapa. Tumekuja hapa, ametukabidhi vifaa toka mwanzo tulivyokuwa tunahudumia mpaka vilivyofika sasa hivi, thamani yake sio chini ya milioni 40. Hayo yote ameyatoa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. kaja hapa kukabidhi hivyo vifaa ambavyo yeye mwenyewe katoa na vingine katoa Mheshimiwa Rais. Vyote kwa pamoja tunakuja kufunga mjadala leo. Hapo vipi? Lakini jambo lingine na wasisitizieni jambo moja. Kule juu kuna swala la mazingira. Tulinde mazingira yaliyoko kule juu. Ule ni mlima ambao ni tiftifu, ni pale hakuna mawe. Sasa tunaofanya shughuli za kilimo kule tuwe makini, na kuna athari za mazingira ambazo zinaweza zikajitokeza. Kwa hiyo niwaombe sana, ili tukae salama hapa chini, basi kule juu tusijihusishe na masuala ya kilimo. Hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo. Mheshimiwa Rais amesema hawa waathirika uwape viwanja. Dr. Tulia na wasaidizi wa Rais, kwa unyenyekevu mkubwa ninakiri kupokea haya maelekezo. Na haya maelekezo tunaanza utekelezaji wiki ijayo. Tutatoa viwanja 21 kwa watu wote walioathirika katika maafa yale pale juu. Tutatoa viwanja sehemu nzuri kabisa. Makofi mengi sana kwa Rais na Dr. Tulia. Mbeya oye! Mimi nimepewa maelekezo, mimi ni nani nipinge? Nitakwenda kutekeleza haya maelekezo ndani ya wiki 3. Jiji la Mbeya, toeni viwanja kwa waathirika wote, tuorodheshe majina yao, tuwape viwanja wakajenge maeneo mazuri kabisa kukaa.
Akizungumza na waathirika hao, mshauri kutoka ofisi ya Rais Mheshimiwa William Lukuvi amesema maafa hayo ni jambo ambalo si la kutegemewa na hivyo rais hajasita kutoa msaada kwa wananchi hao. Lengo kuu ni kuhakikisha wananchi hao wanapata sehemu rafiki na salama kwao.
Tunajua Mheshimiwa Rais alishaleta salamu za pole kupitia kwa mkuu wa mkoa zamani, lakini bado katuondoa sisi, amesema nendeni huko mkawape pole ana kwa ana. Kwa hiyo pokeeni pole za Mheshimiwa Rais, katutuma sisi ni wasaidizi wake, tumetumwa kufikisha pole zake rasmi. Alipata salamu kutoka kwa mkuu wa mkoa, lakini pia mheshimiwa mbunge wameongea, wote walikuwa safari, lakini wameongea. Mheshimiwa Rais kama ilivyo na huruma yake alielekeza mambo yafanyike. Moja ya mambo yaliyofanyika, alielekeza ofisi ya waziri mkuu na waratibu, mratibu wa maafa yuko hapa wa mkoa huyu hapa na wenzake, ameelekeza wafungue ghala hapa, watoe vifaa vyote vilivyopo vinavyohitajika hapa. Na bila shaka nyinyi ni mashuhuda kwamba vile vifaa vimeendelea kutolewa kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais, vifaa vyote ambavyo vinastahili kujikimu kulingana na mahitaji yenu. Na hata leo mtaendelea kupewa, Mheshimiwa Spika atawakabidhi baadhi ya vifaa vingine ambavyo vimeongezeka ambavyo Mheshimiwa Rais ameridhia vitolewe kutokana na maafa mliyoyapata. Lakini haikutosha. Yeye ni kiongozi wa chama chetu kinachotawala, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Akamwelekeza katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, nenda kwenye maafa pale kawape mchango wangu milioni 10. Na diwani anasimamia sasa utaratibu wa namna ya kuzigawa hizi pesa. Diwani wenu ametosheka, hata dokoa hata shilingi.
Kwa Kwa upande wake, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Mbeya Mjini, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwasaidia wananchi kupata viwanja hivyo pamoja na mahitaji mbalimbali ya kujikimu, ambapo pia amewaomba wadau wengine kuendelea kuwasaidia wahanga hao.
Baada ya shukurani hizo kwa Mheshimiwa Rais, nirejee tena kwenu niwaombe. Nafahamu mazingira ni magumu sana, lakini kama ambavyo tulianza pamoja kusaidiana, tuendelee kusaidiana mpaka changamoto hii itakapofika mwisho. Na kama nilivyosema, nitoe tena wito wadau wote ambao wanalifahamu jambo hili na sasa watalisikia pengine kwa sura nyingine, kwa sababu hata mimi nimefika hapa, basi tuendelee kuwatazama ndugu zetu hawa. Chakula kabla ile michango iliyotolewa leo tayari kilikuwa kinaweza kuwapeleka kwa miezi mitatu, na leo wataongezewa hiki kingine na vifaa vingine, lakini ni dhahiri mchango bado unahitajika. Kwa kuhitajika huko, tunapokea mchango wa kila mmoja, na kwenye orodha ile wako watu hata ameleta 10,000 imeandikwa. Ninawashukuru sana.
Baadhi ya waathirika wa maporomoko ya tope kutoka kata hiyo ya Itezi wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mbunge Dr. Tulia Ackson na wadau wengine kwa namna walivyojitoa kwa ajili ya kuweza kuwapatia faraja katika kipindi hiki.
Mshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namshukuru mbunge wa Jimbo Kuu la Mbeya. Pia ninawashukuru madiwani, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya kwa msaada wao mkubwa sana waliotuonyesha. Kiukweli tulikuwa tuna wakati mgumu sana toka siku ile ya Jumapili ilipotokea siku ya tarehe 14, lakini kufika kwa wiki nzima ambayo tumekaa hapa maeneo ya shule, kiukweli tumejitahidi kurudisha mioyo yetu ambayo mioyo yetu kabisa ilikuwa ishakufa kabisa.
Muhanga ambaye nimepata ile janga la kufukiwa na nyumba. Kiukweli tunaishukuru serikali kwa sababu toka tumepata janga siku ya Jumapili, serikali ilikuwa pamoja nasi, haijatuacha kuhusu masuala ya vyakula, malazi, kila kitu ni juu yao, wametusaidia sana mpaka kufikia siku hii ya leo. Lakini pia tuna changamoto kwa kweli, maisha yamebadilika kwa sababu mimi nilishazoea kuwa na kwangu, naongoza familia yangu. Leo hii sina tena kwangu wala sina nyumba. Namshukuru Mama Samia kwa kutupa hivyo viwanja, lakini pia tunachoomba zaidi ni msaada kwa ajili ya kuendeleza ujenzi. Hivyo viwanja tumepewa ndio, tunashukuru, lakini pia tunahitaji ujenzi.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.